Oryx Energy mmeamua kutekeleza katika vituo vyenu vya mafuta na maeneo yenu ya kazi yote kuhakikisha kwamba katika kujali mazingira mmeamua kujielekeza katika matumizi ya nishati ya sola, ambayo binafsi mimi nikiwa waziri wa mazingira nawapongeza sana kwa hii juhudi kubwa ya mfano hapa nchini kwetu. Hongereni sana. Hili lote linanipa ishara kwamba maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuzitaka taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi ya kuhakikisha kwamba inatengeneza mipango ambayo itajali kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mimi naona ninyi Oryx Energy mmeamua kujipambanua na kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nawashukuru sana katika jambo hili kubwa. Binafsi najivunia ninyi kwa sababu toka nilipoingia katika ofisi ya makamu wa rais, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuyafanya mazingira yetu yawe salama. Kama ninavyofahamu, sasa hivi dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunashuhudia barafu mbalimbali zikiyeyuka, tunashuhudia ukame uliokithiri katika maeneo mbalimbali, tunashuhudia kupungua kina cha maji katika mabwawa yetu ya kuzalisha umeme. Na mnakumbuka hivi karibuni nchi yetu ilikumbwa na changamoto kubwa sana ya ukosefu wa nishati ya umeme yenye kutosheleza. Na hii ni kwa sababu kwamba mnafahamu kati ya megawati karibuni 1738.7 zilizozalishwa, takriban megawati 590 chanzo chake ni chanzo cha nishati katika upande wa maji. Na ina maana kwamba ukame unaposhamiri, upatikanaji wa umeme unakuwa ni changamoto kubwa sana. Tumeshuhudia bwawa letu la Kidato ambao linazalisha megawati 404, 204 na lile Mtera linazalisha megawati 80, yote ilipoteza uwezo wake wa kuzalisha umeme kwa sababu mvua zilikatika. Na yote ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba lazima twende katika taifa letu kuungana na mataifa mengine katika suala zima la kutumia nishati iliyokuwa sahihi zaidi. Nafahamu kwamba malengo endelevu, lengo la saba linalosema kwamba tutumie nishati za kisasa kwa ajili ya kuzalisha nishati mbalimbali. Nini naona watu wa Oryx Energy mmeamua kulifanya hiyo. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa juhudi hii kubwa sana. Nikupongeze mkurugenzi mtendaji kwa sababu wewe umejiamua kujipambanua kati ya makampuni mbalimbali yanayofanya biashara ya mafuta. Tunajua hapa nchini mwetu tuna makampuni mengi, lakini ninyi mmeamua kuwa mfano. Na hili limejionyesha hapa kwamba mmenieleza kwamba zaidi ya kilowati takriban 21 mnazalisha hapa na matumizi wenu ni kilowati 9. Kwa hiyo manake nina umeme mwingine wa ziada. Umeme huu manake unaendeleza kuendesha mitambo yenu katika kituo chenu chote na maeneo mengine ya biashara. Lakini faraja kubwa mmeniambia kwamba maeneo yote sasa mpaka katika depo yenu mmeamua kuweka katika nishati hii. Na gharama ukiangalia mlioitumia, gharama hii katika kipindi cha muda mrefu, ina maana kwamba itakuwa inaonekana kwamba gharama hii hutoweza kuhesabu sasa, kwa sababu unajikuta kwamba mmeweza kufanya uwekezaji wa kimkakati zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hichi ninachokifanya hivi leo kitaweza kuwalipa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini nimefurahi sana kusikia kwamba umeme wa ziada unarudi katika gridi ya taifa. Maana yake vile vile mnaweka support katika swala zima upatikanaji wa nishati katika nchi yetu. Naomba niwapongeze sana jambo hili sana. Nitumie fursa hii kuwaomba makampuni mengine. Tunafahamu kwamba nchini mwetu kila ukipita unakuta vituo mbalimbali vya mafuta. Imani yangu kwamba wale wa Puma, wale wa Oilcom, wale wa Lake Oil na makampuni mbalimbali, endapo tutaenda kuhakikisha kwamba tunaiga mfano huu mzuri ambao Oryx Energy mmeamua kuufanya, nadhani itakuwa ni jambo jema sana kwa nchi yetu kupunguza emission. Kwamba matumizi ya kuni ya mkaa yanasababisha janga kubwa sana la uharibifu wa misitu. Takriban ekari 400,000 kila mwaka zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Kwa hiyo tunapoona kwamba matumizi ya gesi yanapoongezeka, yanasaidia swala zima la utunzaji wa mazingira yetu. Niwapongeze kwa juhudi hii kubwa sana. Niwaombe wananchi kwa ujumla wote kwamba sasa tujielekeze kutumia hizi nishati mbadala ambayo itasaidia swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini waombe Oryx Energy na makampuni yoyote yanayozalisha swala zima la hii mitungi, angalieni kama utakuwepo utaratibu ambao utaweza kuwezesha, kama inawezekana watu wakakopeshwa mitungi hii alafu wakawa wanalipa kila wanaponunua gesi, itakuwa ni mfano mzuri sana kuwasaidia Watanzania wengi waweze kumiliki mitungi hii. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam, tunafahamu ndio kuna watu wengi ambao wamesoma, kuna watu wengi ambao kipato chao ambao si haba sana kulinganisha na maeneo mengine ya vijijini, lakini bahati mbaya katika jiji la Dar es Salaam ndio maeneo makubwa yanayotumia kuni na mkaa. Ndio maana tumekuwa na changamoto kubwa sana zima la uharibifu mkubwa wa mazingira katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro katika wa miti, kwa sababu watumiaji wakubwa wa kuni na mkaa wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Imani yangu kubwa, Makampuni hii haya ikiwepo Oryx Energy na wengine wote wanaosababisha swala zima kupunguza matumizi ya nishati chafu, mkija na mikakati mbalimbali ya kuisaidia serikali na hasa mikakati ya kuisaidia wananchi, matumizi ya gesi yataweza kupanuka zaidi. Lakini waombe wasomi wenzangu, maana leo hii utashangaa hata ukienda katika ofisi au majumba mbalimbali, watu wengi bado wanatumia mkaa kwa kiwango kikubwa zaidi, hata wale watu wenye kipato chao zaidi. Mtu anasema kwamba ubwabwa uliopikwa na mkaa ndio unakuwa mtamu zaidi. Hii kasumba hii, naomba tutumie teknolojia iliyokuwa saizi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Imani yangu tukifanya hivi tutaweza kuitunza nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Kama nilivyosema ni kwamba si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali, hasa taasisi zinazotumia zenye watu kuanzia 100 na kuendelea. Nikisema zile boarding school, majeshi yetu ambao wanatumia kuni na mkaa. Si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali kwamba sasa waanze kuhama kuhakikisha sasa wanatumia nishati mbadala kwa ajili ya kulinda mazingira yetu. Maana leo hii ukichukua boarding school, shule zote za boarding zinazotumia kuni na mkaa ni kiwango kikubwa. Ukichukua majeshi ya magereza yanayotumia kuni na mkaa ni kiwango kikubwa. Ukichukua kambi za JKT na majeshi, kambi zetu za majeshi, hizi zote kwa ujumla wake kiwango kikubwa zinasababisha endapo hatutotumia nishati nyingine mbadala, kiwango cha uharibifu wa mazingira kitaendelea kuwa kubwa. Kuangalia jinsi gani watafanya kuongeza vituo vya gesi ili mradi watu wataofunga magari yao, ile mitambo ya kutumia gesi asilia, wawe na access ya kuhakikisha kwamba kila wanapofika wanaweza kufunga kufanya refueling, kuweza kujaza gesi. Lakini nimetoa maelekezo kwamba vituo vyote sasa vinavyoanzishwa, na hili ninalikagua kwamba watu wote wanaoanzisha vituo vya kuweka mafuta, cheti cha EIA hakitotoka mpaka aweke provision eneo maalum ya kufunga mtambo wa gesi. Hili ni waombe Watanzania wote wale wanaoanzisha vituo vipya wajue kwamba lazima waweke eneo maalum, licha ya kuweka mafuta mengine, kuwe na eneo maalum kwa ajili ya kuweka mitambo ya kujazia gesi, kuwawezesha Watanzania akiwa na gari yake hapa, akifika Morogoro awe na uwezo wa kujaza gesi, akifika Dodoma awe na uwezo wa kujaza gesi, akifika Mbeya awe na uwezo wa kujaza gesi. Nina imani yangu kwa sababu jambo hili nimeshatoa maelekezo katika EIA zote sasa hivi na nimeona sasa badala ya EIA zinapotoka wakiwa na provision ya gesi, sasa TPDC watusaidie kuhakikisha wanawaunganisha hawa wadau wetu, wahakikishe wanapata gesi ya kutosha, nchi yetu ibadilike, tujenge uchumi wa nchi yetu, lakini tutunze mazingira kwa ujumla wake.
Kwamba hatutumii umeme ya TANESCO, tunatumia umeme ya jua, na hiyo tutaanza kwenye not hapa kituo, lakini hata kwenye depo zetu zote za LPG, za lubricants, za fuel, tutatumia ile umeme ya nishati ya jua, na hiyo inasaidia serikali kwa sababu hatutumii TANESCO, tunatumia hiyo, inasaidia kwa sababu ku growth the country. So we look forward to doing more of solar projects in the country. Ongea na watu midao, watu wa CNG. Kwa kufanya hiyo lazima tuanze tuwe facilitation kwamba zile gesi inakuja kwenye kituo yetu. Sasa hivi hamna ile mipango kwamba kuweka kituo pipelines kukuja gesi hapa hapo. Sasa tunaanza tunaongea na watu wanaweza kufanya, wanaweza kuweka mother stations na gas stations, daughter stations, wale wanaweza kuleta ile gesi hapo. Tumeanza kuongea watu kwamba tutafanya vipi, tunaweza kwenda vipi. Kazi ngumu sana kwa sababu inaweza kuendesha kama dunia inachofanya, kama Ulaya, kama Europe, ile underlying gas line pipelines inasaidia. Hapo hatuna pipelines zile. Maana yake sasa unatumia gas, utafanya vipi? So it's all that needs to be done pamoja na TPDC. Kama mheshimiwa alisema anataka nchi nzima iwe, lakini tufanye kazi na pamoja na TPDC kwamba tunaweza kufanya vipi. So it's a kazi kubwa, lakini tutafanya.